Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright. Bwana, mambo vipi? Ni J Glory Jina, hii ni Moz Public TV. Wakikuuliza uko wapi, waambie kule tuliko watu, na kama unavyoona bwana, usijiulize ni nini ukahisi labda ni uganga au uchawi unaendelea hapa. Ni namna fulani tu amazing sana ambayo asili ya Kibembe huwa inatumika sana kama mtu amezaliwa au kuna sherehe mbalimbali. Some people huwa wanafanya vitu kama hivi. Usijiulize wala usiwe na maswali mengi. Kuwa na mimi J Glory Jina mwanzo mpaka mwisho na Moz Public TV. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment and share kama ili uendelee kupata vitu mbalimbali vinavyotoka hapa Moz Public TV. Lakini pia usisite kushare kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Moz Public TV, sisi ni sisi, sisi sio sita wala sisi sio wao. Eh bwana, mambo vipi?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Vipi bro?
Ah, unyama mwanangu.
Unyama sana.
Yeah.
Jamani, niko na Gatuso Anyanga akiwa na brother. Ni brother au ni mdogo?
Ni mdogo wangu hapa, ni mdogo wangu. Yaani kutoka mimi hapa kisha huyu.
Tena ni babako.
Isitoshe leo hivi ni baba yangu mimi, maana mke wake
Okay.
Aifungolo boge, aifungola.
mke wake amejifungua mtoto wa kiume na akanipanga mimi, kwa hiyo ndio furaha ambayo umetukuta tuko nayo.
Yeah.
Okay, yani sababu ya nyewe kupaka hii poda ni kwa sababu amejifungiwa.
Amejifungula ni lazima tujipake poda.
Na ni asili ya Kibembe hii.
Okay.
Yaani mwanamke akijifungua ile furaha, kama hujapakwa unga hivi poda itapakwa kama una pesa.
Na sio ya Kibembe tu, ni ya familia ya Anyanga.
Kwa hiyo hii design ni ya kwenu tu.
Yaani hii design tunaitumia kama ya kwetu sisi, maana si familia yetu ni kubwa sana.
Wengine wao wanapaka kichwani, lakini sisi tunapaka hadi usoni, na maana hii ni ya kwetu hii.
Hadi usoni ni ya kwetu sisi.
Sasa mbona wewe umepaka sana? Hii inaashiria nini? Kwamba wewe ndo mtoto mwenyewe?
Mimi ndo nimezaliwa, maana ina maana kwamba mimi ndo nimepangwa, yani napata abucha, yani hivyo ndo nimekuwa hivyo.
Okay.
Mimi sio kama wengine wengine watoto wanafikisha miaka 40 hajapangwa, wakina Nyago ni ndevu kama msusa vi.
Banyago. Tabana pangwa.
Samia.
Jamani, sijawahi kukutana na mtoto mdogo ambaye amezaliwa leo lakini ni mzungumzaji kiasi hiki.
Banyago tabana pangwa.
Gatuso Anyanga, upo lakini pia ulikuwa umetoka eh?
Mimi nilikuwa nimetoka kidogo.
Okay.
Ya, nilikuwa nimetoka lakini sasa hivi nipo. Vitengo ndo tumerudi.
Ale ntoa faranga, ale ntoa faranga sio na vile. Ni mtu wa hela huyu, atakosa kutoka aye.
Yaani hii ni kwa sababu ya familia, yani hela zinakuwa familia tu au ni Gatuso peke yake?
Gatuso ana hela, achana na Nyago. Juu hiyo pika le chibaba hao. Ashili mwana ali mumsani we olo.
Ongoma beni wale ntobakona na uli.
Jago eti baba wakola faranga Nyago.
Yaani ile ngoma labda wangetafuta basi hata ngoma nyingine wakaimbe. Lakini bora tu angeenda kuimba remix ya Kelembe, tungejua mnaamsha amsha.
Afadhali atile ye kelembe.
Lakini ile ngoma ambayo wanaenda kuipiga remix ni Chibaba, ukiangalia hapa nyumbani kwetu haijahit.
Haijaiti.
Hata sehemu ya 50 haijafika.
Mimi kabla hatujafika huko, kwanza ningependa kujua huyu baba yako ambaye leo ni baba yako ni mdogo wako, ni brother au ni wangapi kwenu?
Huyu hapa ni mdogo wangu, yani mimi ndo nimemwachia ziwa huyu. Yaani kutoka mimi kisha huyu hapa.
Na ni wangapi kwenu?
Huyu ni watatu. Yaani wa kwanza yupo kisha wa pili mimi. Huyu watatu hapa nyuma yangu.
Baada ya huyu
Kuna wengine wengi 28, maana sisi tunakuwa
Tolemanga mtangazaji. Mtangazaji vya chuto manga, ule mandoto cha makesio, mama angala kibya chuto manga. Ni kwamba mimi watatu.
kwa sasa wanaume ni wangapi kwenu?
wanaume ndo wengi, wanawake ni wachache sana.
Wanawake ni wangapi kwa watu
Wanawake ni 5, 20
Wanaume ni 20.
26?
ndo tupo nyumbani kwetu.
Na hiyo ni kwa baba tu au mama tofauti?
Kwa baba tu.
Achana na mama, upendo ni kwa baba.
Achana na upendo ni wote, baba ndo anazaa.
Achana na wa mama. Baba ndo anazaa, achana na ba mama.
Okay.
Baba ndo anazaa, mama anzai.
Kwa hiyo baba yenu nyewe ni mwamba.
Baba yetu sisi ni mwamba kama mimi nilivyo mwamba. Hivi hapa ushangae kwamba mimi nikikwambia na watoto 6 utakataa kwa sababu unaniona niko hivi, lakini na watoto 6.
Una watoto 6 wewe.
Mimi ya na watoto 6.
Nanonge nina bane babili.
Huyu ana wawili.
Okay, sawa. Gatuso, ongeleni sana yani kwa kuzaliwa leo. Lakini mzazi atatoka lini? Tuambieni ili kama ni pombe tunapombeka wapi?
Ya, nataka nikaribishwe na memba wote wa Moz Public TV.
Okay.
Mtoto anatoka kesho hapa kwetu sisi ya.
Kesho. Hapa tulipo.
Kesho.
Wape address maana ni wengi.
Address ni zone ya 10 kwa The Village Anyanga.
Wanyanga baite. Oh, olibadishi ya baite wanyanga boss.
Yaani mkifika kwa The Village mkiuliza NCC, The Village wa NCC iko wapi, ndio utafika kwangu mimi.
Kwa nyanga.
Msosi kama wote, pombe kama zote.
Msosi utakuwepo, na kama gisi mnatuona hapa sisi hatujapoa, vinywaji tayari vipo.
Ole wanyago ali ose msosi.
Naona.
Tayari tutaanza leo, tunamkia kesho. Yaani sherehe ni hadi wiki moja.
Okay. Mko mmejipanga.
Mimi ndo natoa mimi.
Hongera sana lakini.
Babangu hapa, nina furaha.
Baba hongera sana.
Asante, mimi nimetwanga mimba na tumepata mtoto.
Wewe ndio papa mjeni.
Brother, safi
Mambo vipi? Kama kawa.
Mutoka chaka
kama kawaida brother.
Ngana. Sasa Folo Bugatti aliachia nyimbo kabla ya Nyagomani kuachia nyimbo, alafu nyimbo inaonekana kubuma ile. Wewe unaiongeleaje pia?
Ndiyo.
No, nyimbo ya Folo Bugatti imetoka inaitwa Pete, sijui. Inaitwa Pete ya.
Pete. Mimi wimbo sijafuatilia zote na za Nyagomani sijafuatilia, maana mimi nilikuwa safiri.
Au ulikuwa umetoka?
Mimi sipendagi upumbavu.
Lakini sawa, si umeona kilichokuwa kinaongeleka, tunatamani kusikia na wewe unaongea kitu gani?
Ya, kuna baadhi ya video ambazo nimeziona kupitia contact za Dogo Zuu, maana ndo namfuatiliaga sana.
Dogo Zundo unamfuatilia.
Kwenye mtandao wa kijamii hapa kwetu nyumbani. Napendaga sana kumfuatilia Dogo Zuu.
Okay.
Na follow napendaga kumfuatilia mke wake. Kwa kuiko Ami Queen, Mama P.
Amina. Kwa kuwa yupo kwao ina maana ufuatilie. Mama
Mama T, sorry nimesema vibaya. Mama T. Napendaga kumfuatilia Mama T kwa sababu iko kwao. Akirudi simfuatilii.
sema poda umezidisha hadi huku.
Mimi nikisema tu watu wanajua hapana, hii ni sauti ya Gatuso.
hata nigatusu tu hata
Nikisema tu watu wanajua.
Yaani hata kama ungekuwa vipi, hata kama ungekuwa umejificha watu wajua.
Yaani wangenikuta navaa kinyago kiasi gani, wakisikia sauti wanasema hapana, hii kinyago ni ya Gatuso. Mimi napendaga kufuatilia wasanii wawili hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Napenda kufuatilia Dogo Zuu pamoja na Folo Bugatti.
Indiji maike.
Hivyo itapendeza sana nikiwaambia ukweli wangu wote. Namfuatiliaga pia mke wake wa Folo kwa sababu nishagawahi kuwa naye kwenye mahusiano vile.
Kweli?
Yeah, nishagawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Mimi siogopagi kitu, mimi ni kitendo.
Yaani ulikuwa naye kwenye mahusiano kabla hajaolewa na
Alivyokuja kwao. Hii unaenda mbali wapi? Alivyotoka kwenye nani, alivyotoka ndani mwao kwenye ndoa yake yeye na Folo.
alivyotoka kwa Folo.
Sasa hivi kama mtoto ule anapata zile riski, ni mimi hapa.
Alo, ni wewe, ni wewe.
Wewe ndio unasimamia kila kitu.
Mimi nasimamia kila kitu.
Da, wanangu unatia.
Bafolo bose baubuma baja.
No. Mimi hata mkiniambia nimpigie simu hapa sasa hivi, nitampigia simu wenyewe mtasikia.
Mpigie simu.
Mpigie simu, mpigie simu.
Acha kumpigia.
Mpigie simu.
Yes, shida wa TV nyewe mna
Bei nayo hiyo.
Mpigie simu na tuone.
Bei ile yo.
Mimi nitawasomea guys, kana mimi tunasoma. Amemsevuje hapa?
Amemsivuje nini?
Ami Queen.
Ami Queen.
Piga simu.
Piga simu kwa Amikuni jamani,
Piga simu kwa Ami Queen, piga hiyo simu.
Amikuni anapigiwa simu guys. Tusikie.
Ami Queen mke wa Folo.
Bahati mbaya namba.
Hauna salio la kutosha kupiga simu.
Gatuso laza salio bonga.
Hapana, hii namba haipatikani, hii namba haipatikani. Basi sikiliza namba.
Namba haipatikani.
Haipatikani. Haipatikani. Hata ukijaribu wewe huko haitapatikana. Haipatikani.
Na kwa nini anakupa namba ambayo haipatikanagi?
Ni maskini.
Naelewa sio muda huu. Muda huu simu imeamka na chaji, lakini ikifika saa 7 mchana simu huo inaisha chaji, unaweka chaji.
Okay.
Hivi sisi tuna hizi simu hapa kwa matumizi zaidi ni kwa sababu tuna power bank hizi hapa. Mimi sipendagi kudanganya. Power bank ndo tunazitumia.
Okay.
We una hela mtoto wangu, we una hela.
No.
Hapana Folo.
Sawa, sawa. Unadhani Folo Bugatti angepata ile nafasi ya kuimba na Chibaba, nyimbo ingekuwa kubwa zaidi ya hivi ambavyo Nyagomani alifanya?
Ena vile kubwa wacha.
Sio kubwa. Ona kwanza yule Chibaba. Nahisi kwa kuita hiyo featuring ni kwa sababu ya kutafuta jina.
Ale ni motare.
Chibaba amepotea.
Atuli au tunilipapalanga tata kile.
Chibaba ndo wakina Aslay, ndo wakina Bestinaso, ndo wakina Chibaba. Sasa mimi nitoke hapa nyumbani niende kufanya kazi na wakina Ringo, kweli mtashika akili zangu kama mpya au zamani?
Hapo tunachukulia kama zamani.
Hapana wewe.
Kama zamani. Kwa nini Nyago aende kufanya kazi na Chibaba?
Lakini pia ukiangalia H Baba ni mtu ambaye ana watu.
Obengi kumbe huyu ndio anafuatilia makazi.
Amisema ike ono, amisema ike ono.
Nani Chibaba hana watu. Hana watu. Chibaba anazidiwa mpaka na kaka kadogo kakina Dogo Sila.
Na faunda.
Founder TZ ni msanii mkubwa hapa Tanzania, so ambaye anafikisha ngoma inakaa on trend, wakina Harmonize wana post, wakina Alikiba, na ngoma yake inakaa on trend namba 1.
Yeah.
Wimbo gani ya Chibaba ishaka on trending?
Yeah, kweli.
La wa yolomba na kolabo ya obi ne Chibaba.
Hautaiona.
Unaenda kulomba na Chibaba nani?
Si
Wa yolomba na kolabo ya obi ne Chibaba ni kolabo gani?
zamani.
Zamani kitu gani bro?
Hivi toka kolabo atoe wimbo na Mona Chibaba kolabo.
Chibaba. Chibaba
Chibaba toka to ineswedish iki.
na Nyago.
Chibaba toka shenye wimbo na Harmonize longe wimbo wenu lo mwashungwa.
Ona bro, sikia nikwambie kitu kimoja. Chibaba alifikiria labda akifanya ngoma huku kwetu Bembeni atavuma. Hiyo ngoma yenyewe haikuvuma hapa. Sasa itavuma.
Kwa maana hiyo Chibaba amefanya kazi ya uchawa sasa.
Yaani amefanya kazi kama unasikia zaidi ya uchawa ndo ile. Mimi siwezi nikafanya kazi vile.
Amone hata ma interview Chibaba.
Ni kwamba amelipwa hela sasa.
Amelipwe. Msanii gani?
Ole liole montenja.
Wanasema kwamba Chibaba ndo amewatafuta.
Milioni 1. Hapana, wenyewe amemtafuta.
Babuja. Ole liyo.
Hicho kitu wewe ukubali kabisa.
Mimi hizo comment nazo. Mimi hizo comment nazo. Maana sikufanya kazi kwa sababu kule nilipokuwa kuna baadhi ya vitu nilikuwa naenda kuvifuatilia, ndio maana sikufanya kazi, lakini siri ingebaki kuwa nje kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa na siri yote. Wenyewe ndio wamtafuta H Baba. H Baba alipendezwa na kuimba kwa Dogo Zuu, akacomment pale.
Ah, ere amo dajinga.
Huyu dada anapendaga iti songi zake. Nyie si mnaelewa hivyo?
Yeah.
Wenyewe walivyo
Mtujela promotare.
na shobo. Hebu swali nipe mboda.
Lipa boda bosi.
Na unalipa boda.
Unajua wewe ndo leo bosi hapa. Na sisi sijui kama
Kwa hiyo sasa wewe sasa hivi tukuweke upande gani, kwa Follow ama kwa Nyagomani au popote?
So mimi napendaga sana miziki ya Folo, maana miziki ya Folo ni miziki yenye ilielimisha jamii ya hapa kwetu Bembeni na tukajua vitu vingi.
Bibo walewesha kameramani.
Na bora zumu zumu.
No, hiyo kameramani akate tu interview.
Wamene wakonda bile. Huyo
Kula vipi?
Hauna anavuka
Anamlewesha kameramani. Anataka nini?
Unaona brother? Folo Bugatti ni mwimbaji mzuri kumzidi Nyagomani.
Okay.
Nyagomani ni mtiaji wa kelele kwenye mitandao ya kijamii,
Folo alifundi.
okay, Nyagomani alisema kwamba anatangaza lugha yake ya Kibembe to the world.
lakini Folo
Ye mwenyewe ndo anaimba Kibembe.
kwani yeye mwenyewe kwanza, mziki gani wa Nyagomani ambao ameimba Kibembe alafu wazee wakaukubali, jamii yetu hapa nyumbani ikaukubali? Ni mziki gani?
Hiyo tu the world ikamkubali ni mziki gani?
Utofauti na matusi. Mniambie mziki haupo, lakini Folo ndo mtangazaji wa Ebembe to the world hapa nyumbani kwetu sisi.
Obe mtangazaji wote ende.
Enjuru ilitamba ni mziki wa Kibembe.
Nyagomani anasema ya Gwabude.
Esenganangana bato bamuyakana.
Ya Gwabude.
Ebwabuyo sio ya kwake.
Gwagudela Nyagomani.
Si ya Grand Music, ya Tigers Music.
Akembemo, akembemo.
Tangaza music. Aliyeimba mule. Yeye ndo mtungo na wimbo. Mimi ndo najua siri ile wimbo, acha usiseme mtangazaji.
Nyagwali imbemo mule.
Ona sikia nikwambie.
Folo akemba lobolo.
Esenganangana bato bamuyakana, esenganangana nalela lela, wapata wilela wapata wile enjour.
Kemba na lobolo. Wapata wilela ube enjour.
Mtu anakufanya kwa siku moja.
Moja.
Inaeleweka.
Na konde tenja ine na konde tenja ndio watoto 2000.
Na ni bitenja kweli. Vitoto vya 2000.
Au watoto 2000 bila bitenja. Lobolo nilewe nwine.
Basi kumbe wewe sasa hivi ni mtu wa Bugatti.
Nileweni. Mimi napendaga miziki ya Folo Bugatti. Ni mtu ambaye anaimba miziki yenye kuelewesha jamii kitu gani anakifanya. Wale wakina Nyagomani ni wasengi, kwanza ni washamba. Unajua kitu, wazoe kutembea. Naweza nikawashauria kitu, wazoe kutembea, wasiwe kama wakina Joshua, msanii ambaye anatoka Marekani ana kirimu.
La hii tena Joshua watani na falanga.
Joshua alifanyeje bosi wangu tena jamani, bosi wangu alifanyeje?
Yeah, bosi wako ni Nsenge.
Mungu.
Kwanza ungekuja na Neema, mtoto wa Neema TV hapa, ningenyang'anya maike maana amenidhulumu fedha zangu. Hii
Ili swala mimi nalisikia sikia, kumbe liko serious kabisa.
ni kweli.
Alichukua hela.
We mwenyewe ukiwepo shahidi ametuambia kuwa pesa nitawatumia kwenye ma M-Pesa.
Sijaona imezififishi.
Kwa hajatuma kabisa.
Hii onyesha imefizisha hapa ya Joshua.
Tali imethibitishwa Joshua tele aipo
Mimi onyesha ime
Sasa ni muda sana, unajua ni muda sana.
Ngoja.
ana hela
Tangu mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 2 sijui mpaka sasa hivi.
Umesikia? Nafasi bado anayo, nafasi bado unayo ya kujitetea, ya kuomba hela yako kwa Joshua Promise.
Dakika cha ubula
mimi unaona basi, mimi ni mtoto ambaye nilibahatika sana kutoka kwenye uimbaji wa familia yetu.
oh kutoro mama onde mamwamma.
Kwa hiyo nikihisi mtu akinifanyia kitu kama hicho, nahisi ni mtu ambaye anakosea familia yangu yote. Kwa hiyo ningependa sana Joshua, najua utanisikia na utanielewa. Nipe pesa brother.
Arudishe hela.
Nipe pesa bro, nina familia, ona
Una familia bro, una familia
Ni kama
wadogo zangu
inakuhitaji ya.
shilingi ngapi?
hawa ni 300,000 tu. Maana alikuwa wa kutupatia 500,000, lakini ile 150,000 ambayo alitupatia nilipatiaga Chiba.
Halo? Halo?
Mimi anipe hiyo 300,000 na mimi iwe kama zawadi kwa ndugu zangu.
Niko hapa kwa barabara.
Sawa, mimi naona mna vibe. Hawa washikaji wana vibe lao.
Niko nataka.
Nani amezaa? Mke wa mshikaji amezaa mtoto wa kiume, si ndio?
Mdogo wangu
Sawa tunakuwa.
Kwa sisi tuache na vibe lao, tuendelee na mambo mengine.
Lakini
Kuna kitu gani unataka kuongeza?
mimi nataka nimuulize kwa sababu tumeangalia kuna ushindani huu mkwetu kwamba Deklili ameposti yuko kwenye yake swimming pool.
Tuambie sasa.
Achana na shilingi mpuli ya pulizo.
Yuko kwenye swimming pool.
Sikia nikwambie, ona dada, sisi ni watu ambao tuna miradi mikubwa hapa nyumbani lakini hatujawahi kutangaza. Hivi nikikwambia ujenzi wa nyumba yangu Kigoma bado unaendelea, utabisha kwa sababu mimi nimekwambia.
Kwa una nyumba Kigoma.
Na nyumba Kigoma. Na nyumba Kigoma.
Ya kweli kabisa.
Chichi vele, uko napunguza nini?
Kweli? Ni mbili?
Tuwaambie kweli juu Tolo TV yako ndio punguza.
Ni mbili. Kwa hiyo baada ya
Mbili.
Yes.
kumaliza huo ujenzi nitaalika TV na nahisi hapa ndo nyumbani kwetu, nitaalika hapa nyumbani tutoke na nyie hapa, maana nauli ya nyie wote hapa kwangu mimi.
Unalipa.
Ipo.
Nyagwale mobimbile pelaspai.
Hebu ngoja, swimming pool ile sio chochote, swimming pool.
Ile swimming pool nani anapigia simu?
Tena hata Amina.
Niacha.
Ile swimming.
Amina huyu.
Swimming pool ile.
Swimming pool ya Diki ni kipulizo
Ndio.
ambacho unakifanya una pompi kwanza.
Mawe meyo.
Swimming pool sio vile. Ile ni kichezea watoto.
Niko vibaya sana.
Kichezea watoto.
Kwanza ule kichezea watoto kwenye maji ukitaka hajagharamia pesa nyingi, kila najua bei yake.
Anasema kile amegharamia hela nyingi. Bei gani, shilingi ngapi?
150.
150.
150 dalo unacho. Mimi nakwambia ni kweli, 150 dalo unacho.
Lakini yeye alisema alinunua 300,000.
Nani? Piga hesabu ya dola 150.
150 laki 3.
Mimi nimedanganya hivyo.
Kweli.
Sasa samani ya 300,000 nakuja unavimbia watu.
Lakini ukiangalia ni kitu ambacho
Amna wala vimbaje sasa kwa 300,000 mwanetu.
Ni kitu cha tofauti lakini
kime trend sana. Ni kitu
Tofauti wapi? Hapa nyumbani kwetu. Unakitia hapa kwenye marushe. Twende pale alipokuwa anakitia kama utakikuta.
sasa
Ele nyumba ele nshakoshi, ele nshakoshi.
anatoa upepo.
Anatoa pepo kitu gani? Swimming pool waga anatoka.
Ina
Nifika sehemu mbalimbali.
ile ni ya kitofauti.
nini?
Yaani alijaribu kuleta kitu cha kitofauti.
Nifika Bukavu. Sikia nikwambie, nifika Bukavu. Nikafika Burundi, nikafika Goma, nikafika Dar es Salaam, nikafika Kigoma, nikafika Dodoma.
Kafika Dar es Salaam. Nyago tana una
Sijaona swimming pool ambazo zinatolewa. Zile za vipulizo ni swimming pool za kule kwenye mabichi, watu wakimaliza kula bata kule vinatolewa ile pumzi, wanaviweka kwenye begi, vinaenda nyumbani. Siku nyingine ya siku ya weekend watu wanaenda kufanya kazi.
Tena kina
Sasa unanunua kitu cha weekend, unafikiri utafanya nacho nini?
Yes, ameweka pale nyumbani kwake siku za weekend ana enjoy.
Yaani ni kwa ajili ya lakini kufa.
Ndo mwengine ajongezi, chimba shimbo
ilimba.
Chimba shimbo, yani kishimo ki achimbe shimbo
Ilimba bunge.
achimelemba.
Sema nini Glory, muda umeisha bwana.
Lakini kuna swali lingine hapa nataka tulimalize au tuliweke clear. Ni kwamba unajua nyie ni watu, wewe na Echiba ni watu
Ayo biechiba.
ambao mmekuwa sana mnachukuliwa sana na wasanii hapa kwetu. Yaani msanii akija akitaka kutoa ngoma yake anakuchukua, unaenda unafanya, lakini hatujaiona hiyo kwamba Nyago akuchukua akupeleke Mwanza. Hiyo iko sababu zipi?
Nani?
Wewe.
Nyago hana uwezo wa kunitia mimi Mwanza, bali mimi nina uwezo wa kutia Nyago Mwanza. Mimi nina uwezo wa kutia Nyago Mwanza. Nyago ni mshamba, cha kwanza. Cha pili, Nyago ametoka ubembeni porini. Kwa hiyo amelimbuka na kambi, soko imetiliwa mkia, itafanya nini?
Yatumatike nyaji.
Hiyo sukola mauta.
Yatumatike nyaji.
Na ndio maana ajui mama yake. Amedanganywa danganywa hapa, mama yake shafariki. Ana baba, yule wa Dar es Salaam sio baba yake.
Kwa neno moja la basi tumalize.
Nataka niwataarifu hivi. Si mnatudharau nyie?
Kesho mtatafuta foto na sisi za screenshot tutazijua za kwenye video za music. Kwa hiyo sisi sio watu wadogo. Kazi ambazo tunazifanya ni kubwa kuliko mafikirio ya watu. Kwa hiyo naweza nikashukuru watazamaji wa Moz Public TV mpaka sasa hivi wanaharibu muda wao kwa kututazama sisi. Pia wasisahau kusubscribe channel ya Moz Public TV na niwaandalie kitu kipya ambacho nakuja nacho kwenye channel yangu ya Mr. Gatuso Anyanga. Eti song Pastor Maswaga imeendelea.
Asante. Ulikuwa na mimi G Glory Jina na hii ni Moz Public TV, lakini pia nilikuwa na mtu na nusu. Tumekiwasha ile kinoma noma. Alikuwa hapa kati ni Gatuso Anyanga, nyuma ya kamera niko na Boazi. Kama huja subscribe
Na mdogo wangu.
kama huja subscribe, like, comment, share. Lakini pia Moz Public TV, sisi ni sisi. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.